Karibisha sana watazamaji wetu katika somo la leo. Tutakuwa tunazama katika kuangalia kile kitabu Bembea ya Maisha. Tunachambua wahusika, tunaangalia mtiririko wa matukio na maudhui. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, achukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Na tashukuru sana kwa wale ambao ni subscribers wetu. Tunawashukuru kwa kuendelea kutuunga mkono katika kazi hii. Basi kama tulivyosema, tunaangalia Bembea ya Maisha, tunaangalia sehemu ya kwanza, onyesho la tatu. Katika onyesho hili utapata kwamba linatukia katika kule nyumbani kwa Sara. Sara alikuwa ni mke wake Yona. Utapata kwamba ni pale jikoni. Utapata kwamba Dina yupo pale katikati katika harakati za kupika, kwa sababu yule Sara alikuwa ni mgonjwa. Na Sara naye amejikunyata kwenye kibao. Wakati ambapo wanaendelea vile, mchuzi unakuwa tayari. Na sasa yule Sara anamshukuru Dina kwa kufika pale kumsaidia. Kumbuka yule Dina alikuwa amemwacha yule Kiwa ambaye ni mtoto wake kule nyumbani, akaja kumsaidia. Na utapata kwamba Dina anamshukuru kwa kufika pale. Kisha wanapoendelea vile, anamletea, anamueleza atazame faraja iliyovuka kwake kwa vile watoto wake wamefaulu maishani. Anampa matumaini kwamba atapona kwa kuwa hospitali ambayo Neema anampeleka ina wataalamu. Kwa hivyo anaendelea kuzungumza. Yule Dina anamwambia kwamba atapona, anamwambia Sara atapona kwa sababu yule mtoto wake Neema amempeleka katika hospitali ambayo ina wataalamu. Kisha wanaendelea kuzungumza, wanasema kwamba mazungumzo ya matumaini yanaendelea kunoga, huku Dina akiendelea na mapishi. Dina anamuuliza Sara alikokwenda Yona, na hapo mazungumzo kuhusu mwanamume na utamaduni yanazuka. Kwa hivyo kwa upande mmoja utapata kwamba familia yake Sara inafanikiwa kwa sababu watoto wamesoma na wamefanikiwa. Kwa upande mwingine unapata wanaanza kuzungumza mambo ya mwanamume na utamaduni. Utapata kwamba anamueleza kwamba utamaduni unavyompenda ama unavyomjenga mwanaume na kumdunisha mwanamke. Utapata kwamba tamaduni za pale zimemdunisha sana inamdunisha sana mwanamke na kumsifu ama kumjenga mwanamke. Kama kwa mfano utapata kwamba jamii ya pale inataka sana mwanamke asome. Inataka sana mwanaume asome kwa sababu ndiye anategemewa. Inasemekana kwamba yeye ndiye atachukua fimbo, mwanamume atachukua fimbo ya baba yake. Hiyo ni kama kusema majukumu ya baba. Na kwa hivyo utapata yule Yona na bibi yake Sara walikuwa wanadhihakiwa pale na jamii yao kwa sababu hawakuwa na mtoto wa kiume. Tunarudi kuangalia sehemu ya pili. Kama hujasubscribe, mtazamaji wetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe. Ama kuna jambo pia unataka tushughulikie, tuandikie pale. Tunarudi sasa hivi. Karibuni watazamaji wetu katika awamu ya pili. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Kwa hivyo tulikuwa tunaangalia kwamba jamii ya pale imemdunisha mwanamke na kumjenga mwanamke. Utapata kwamba mwanamke kulingana na ile jamii ndiye anafaa kupika pale nyumbani chakula, hata kama ni mgonjwa, Kama vile utapata Yona alikuwa anamwambia bibi yake ampikie licha kwamba alikuwa mgonjwa. Utapata kwamba mwanamume amekuzwa jinsi ambavyo anamuona mke ni kama mtumishi wake. Swala la wanaume kutosaidia katika shughuli za nyumbani hutokana na mila na desturi ambazo zinamdhalilisha mwanamke. Kwa hivyo mwanamume anapo msaidia mkewe jikoni ni kama kwamba hadhi yake imeshushwa. Hali hii imetiliwa mbolea na utamaduni potovu. Kuna utamaduni potovu wa jamii kutaka kumridhisha mtoto wa kiume na kumkandamiza mtoto wa kike. Kumbuka hapo kitambo, watoto wa kiume ndio tu walikuwa wanapewa masomo, wanapelekwa shule. Yule mtoto wa kike alikuwa anapelekwa katika unyago, kisha analazimishwa kuolewa. Ama mtoto wa kike, mtoto wa kiume akiwa shuleni, yeye mtoto wa kike anabaki nyumbani. Ile tamaduni imekuja kupungua katika karne ya 20 na katika karne ya 20 na karne ya 21, wakati ambapo ulimwengu umekengeuka, ikajulikana kwamba mtoto wa kike ni sawa na mtoto wa kiume, na kwa hivyo mtoto wa kike akaanza kutetea haki zake, na sasa utapata mwanamke anaendelea kupata haki zake vizuri. Utapata kwamba wengine wanasoma hadi chuo kikuu, wengine wameajiriwa kazi kubwa kubwa, wengine ni viongozi na mambo mengineyo, mambo ambayo hayakuwa yanatendeka katika karne za kitambo. Pia katika karne ambayo tunaishi ama maisha ya sasa, utapata kwamba yale matatizo ya ubabe dume, pale mwanaume anajiona kwamba yeye ndiye kiumbe sawa zaidi kuliko mtoto wa kike ama jinsia ya kike, utapata kwamba zimepungua kwa sababu pia mwanamke amejitahidi kufanya mambo mengi kama yale ambayo mwanaume anafanya, na pia mwanamke amejitahidi kufanya hata zaidi, bora zaidi kuliko mwanaume. Na kwa hivyo utapata kwamba mwanamke ameheshimiwa katika jamii ya sasa. Utapata kwamba Neema anakuwa mfano mzuri katika jamii kwa kuyabeba majukumu yake binafsi na yale ya nyumbani alikotoka, kama vile kununulia mama yake dawa. Anahakikisha mama yake anatibiwa na kumfanya Yona amuonee fahari si tu kama msaidizi bali nguzo muhimu ya kutegemewa hata ingawa ni mtoto wa kike tena aliyeolewa. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika na tunakushukuru kwa kutazama hadi mwisho. Kama hujabonyeza subscribe, bonyeza wakati huu, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Tutakuletea video nyinginezo kuhusiana na kitabu hiki Bembea ya Maisha. Kwa hivyo kuwa ukitutembelea hapa na utanufaika. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.